Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Hivi leo nimesimama ama nimekuja mbele zenu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Peter Njue. Nimekuja kueleza habari za Kristo. Katika miaka tuko tumehubiriwa baraka, tumehubiriwa kila kitu, tumehubiriwa kufanikiwa, wala tumehubiriwa kupata nyota, tumehubiriwa mambo mengi sana. Na hata pia nami ninakuja kwa neno la Bwana kukueleza ya kwamba kuharibika jambo si kumaanisha ni kufa, ama kuwekwa gerezani si kumaanisha utaishi pale milele, ama kuwa mgonjwa si kumaanisha utakuwa mgonjwa miaka yote. Basi kuna mwisho wa magonjwa na kuna mwisho wa kila tatizo. Lakini leo hivi nataka nikueleze habari za Yesu Kristo, ama habari ya neno la Bwana ya kwamba kwa kila jambo linakujanga na sababu. Lakini leo nakuletea tumaini ya jina la Yesu Kristo. Nakuletea tumaini la maisha ya kwamba ukiwa na Yesu Kristo una tumaini la maisha. Ukishasamehewa dhambi zako una tumaini la maisha. Hivi wengine wako hospitali, wengine wako wameanyishwa miguu juu, wengine wanafanya operation, wengine wako ICU. Lakini kwa kila jambo ya kwamba linatendekanga na sababu, ili siku moja ukaweza kumwona Mungu. Lazima Mungu atafute sifa kwako. Lazima Mungu ajitafutie na nafasi katika juu ya maisha yako. Lakini leo nataka kukuambia kwamba Mungu ako na nafasi tena ya kukutendea katika juu ya maisha yako. Kuna nafasi tena Mungu kufungulia milango. Kuna nafasi tena Mungu kukatakata kila milango ya shaba na kila milango ya chuma iliyofungwa. Nataka tusome naye kwenye kitabu cha Isaia 45, nikusomea 45, usikize neno la Mungu venye linavyotuambia. Isaia 45 kuanzia mstari wa pili inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawasisha mahali palipo parusha, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na ni zilizofichwa, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na katika na kukatakata mapigo ya chuma. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Mungu anasema na wewe ulio hapo ya kwamba Mungu ataenda mbele yako na atavunja vunja kila milango ya shaba, atakatakata milango ya chuma. Ni kwa sababu tu ya maisha yako, ili atembee na wewe, ili akuonekanie. So lazima Mungu aende mbele yako, hawezi kuharibu kila milango ya shaba na kila milango ya chuma. Maana yake ni nini? Aharibu hiyo magonjwa unaona mbele yako, aondoe kila umaskini anaona mbele yako, aangamize kila roho anaona mbele yako, aangamize ule mchawi anasimama mbele yako, aangamize kila adui anayesimama mbele ya kazi yako, amalize kila mtu mwenye anafanya mambo isiyofaa katika juu ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo Mungu anasema nawe ya kwamba atatembea mbele yako. Manake Mungu anapotembea mbele yako, hakuna roho itakayesimama mbele yako tena, katika jina la Yesu. Na maandiko yanazidi kutuambia, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali palipo mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, maana Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake neno la Bwana linasema ya kwamba ati atakupa hazina, hatakupa mali iliyo gizani, atakupa hazina iliyo gizani, hatakupa mali iliyofichwa, iliyo mahali pasiri, ili utambue ya kwamba yeye ni Bwana na utambue ya kwamba yeye ni Mungu. Sasa Mungu anasema atakapoenda mbele zako ataharibu kila milango ya shaba na atakatakata milango ya chuma. Alafu tena maandiko inasema ya kwamba Mungu atakupa hazina zilizo gizani, atakupa mali iliyo katika ndani ya siri. Bwana anapotangulia mbele yako, Mungu anapotangulia mbele yako, ni lazima hizo vitu vyote viambatane pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sasa Bwana atakupa mali iliyofichika, yenye imejificha kule gizani, mali huwezi ukaingia, mali mwanadamu hawezi akaingia kupenya, lakini Mungu ana uwezo wa kuingia kukuchukulia. Lakini kwa nini akupatie? Kwa nini anasema akupatie hii mali? Ni kwa sababu umtambue yeye ni Mungu, umtambue kwamba yeye ni Mungu wa kutenda. Watu wengi inafika mahali biashara inaharibika, wanakimbia kwa mganga. Inafika mahali hali inakuwa ngumu, wanaenda kwa mchawi, wanaenda kwa watu wengine, wanaenda kufanya wizi. Lakini Bwana hapa anakuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu.
Atakaye kutendea, atakaye kuinua kutoka ndani ya magonjwa, atakaye kuinua kutoka ndani ya shida, atakaye kuinua kutoka ndani ya taabu, atakaye kuinua kutoka ndani ya umaskini. Maana ni Mungu wa kupeana. Anasema ni Mungu wa kupeana. So huyu Mungu ninakwambia habari zake ni Mungu wa Israeli, Mungu wa kupeana katika jina la Yesu Kristo. Unapomtumainia Kristo, unapotumainia Mungu wa mbinguni, ni lazima atakupa katika jina la Yesu. Lazima atakupatia, lazima atakupa, maana mali yote ni yake. Biblia inasema dhahabu na fedha ni vyake. Sasa atakapokutangulia kwa biashara, atakapokutangulia katika ndani ya maisha, atakapokutangulia pale hospitali, atainua mtu wako. Atakapokutangulia wakati unaenda kufanya interview, atafungua milango. Atakapokutangulia wakati unaenda kutafuta kazi asubuhi, basi Mungu atakupa, kwa sababu ni Mungu wa kupeana katika jina la Yesu. Basi Mungu anatutia moyo katika ndani ya Biblia kwenye kitabu cha Isaia 45 ya kwamba ni Mungu wa kupeana. Yeye si Mungu wa kukosa kupeana. Tena anasema atakupatia hazina zilizo gizani, atakupatia mpaka ile mali imefichwa kule sirini, mali hujui kama kuna mali, Mungu ataingia pale akutolee. Basi ile milango, ile kisingiti unaona iko mbele yako, ile mlango unaona iko mbele yako inakuzuia kuendelea, ile roho unaona kabisa inakuzuia kusonga mbele, Mungu anasema ataikatakata. Mungu anasema ataondoa ile roho unaona kabisa hii kitu kimenizuia, ya kwamba hapa kuna jambo limenizuia, kuna magonjwa imenizuia, kuna umaskini unakuzuia kuendelea, kuna mtu anakuingilia, kuna mganga, kuna mchawi, kuna watu wanakuendea kinyume, wanaenda kinyume na wewe ili usisonge mbele. Lakini Bwana anazungumza na wewe leo, ataenda mbele zako katika jina la Yesu. Bwana atakutangulia mahali pote unapokwenda. Mfalme wa Israeli atatembea pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Hakupiganie kila aina ya vita, hakufungulie milango, hakutendee makubwa, hakuinua viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kuinua, si shetani tu pekee yake anainua. Maana watu wengi wanaamini ya kwamba shetani ndiye anainua kila wakati. Leo mtu akifanikiwa, watu wanasema huyu ameenda kwa Freemason. Shetani pia alipewa na Mungu. Basi huyo Mungu ni Mungu anaweza kupatia na wewe. Huyu ni Mungu anaweza kuinua tena kiwango kingine, utakapoamini na mimi katika neno hili ya kwamba Mungu atakuinua mahali ulipo katika jina la Yesu. Atabadilisha your life, he will come to change your life. Akutendee makubwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hivi sasa nataka niombe na mtu kwa jina la Yesu Kristo mahali ulipo. Nataka uamini pamoja nami, Mungu atakuja mbele yako, Mungu atakutangulia kwa kila jambo. Uamini pamoja na mimi neno hili ya kwamba Mungu atatenda mambo na miujiza ya ajabu katika juu ya maisha yako. Mahali ulikuwa unaona ni pangumu, Mungu atatenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba uamini pamoja nami ninapoenda kuomba hili ombi, nitalituma hapo katika jina la Yesu, na Mungu wa Israeli atakutendea. Mungu wa Israeli atakubadilisha. Mungu wa Israeli atapanua mahali palipoharibika, atasawasisha mahali palipoharibika, mahali walipoingilia wakakupomolea, mahali walipoingilia wakaingilia kazi yako. Mtakatifu Mungu wa Israeli anakuja kutengeneza kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nataka uamini pamoja nami mahali ulipo, na Mungu atakutendea kwa jina la Yesu. Nataka niombe pamoja nawe mahali ulipo, na Mungu atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatuma hili neno kwa huyu msikilizaji mahali pote alipo, ninatuma neno hili katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu ukafungue kazi yake, ukafungue biashara zake, ukampanulie mipaka, ukafungue milango katika jina la Yesu. Kila ameona ni kisingiti, kila ameona akiwezi kumuinua, Mungu wa Israeli ukang'oe kila roho, kila madhabahu ukavunje, kila roho ya umaskini ukamalize, kila nguvu zote za ufalme wa giza ukamalize katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma Roho Mtakatifu, natuma damu ya Yesu Kristo ikafanye kazi pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza mahali pale palipoharibika, ukawainua viwango vya juu, ukawafungulia milango ya fedha na dhahabu katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. So mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, na tunakualika kwa jina la Yesu Kristo mahali pote ulipo, wacha mfalme wa wafalme akutende na kukuinua kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Ubarikiwe. Amen. Amen.